Jeshi la polisi katika mkoa wa Kagera limeripoti kuwa limeua watu watatu wanaodhaniwa kuwa ni majambazi mara baada ya majibizano ya risasi. Pia jeshi hilo limekamata silaha aina ya AK-47 isiyokuwa na nambari pamoja na magazini moja ikiwa na risasi 12. Kamanda wa jeshi la polisi katika mkoa huo William Mwampaghale amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na amesema watu hao wameuawa katika wilaya ya Ngara Novemba 15 mwaka 2022. Hapa namnukuu, jeshi hili linafanya misako katika maeneo ya mipaka ya wilaya za Ngara na Biharamulo kufuatia taarifa za kiintelijensia kuwa kuna kikundi cha majambazi kimepanga kufanya uhalifu, unyang'anyi kwa kutumia silaha. Watu hao walikuwa watano, wawili walifanikiwa kukimbia na watatu ambao majina yao bado hayajafahamika wameuawa, amesema kamanda huyo. Katika tukio hilo yalitokea majibizano ya risasi kati ya watu hao watano waliokuwa na silaha dhidi ya askari polisi ambao waliweka mtego kwa ajili ya kuwakamata. Hapa namnukuu tena, majeruhi hao walifariki wakati wanapelekwa hospitali na miili yao imehifadhiwa katika hospitali ya wilaya ya Nyamiaga Ngara kwa ajili ya kutambuliwa, amesema kamanda Mwampaghale. Matukio ya kujibizana kwa risasi kati ya polisi na washukiwa ujambazi yamekuwa yakitokea mara kadhaa, huku jeshi la polisi likifanikiwa kuwatia mbaroni baadhi yao na wengine kupoteza maisha.